Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, leo nipo kwenye anga za Mzee Kilinge. Papo na hapo nimeshtukia tu nipo mtaa wake hapa, lakini sehemu nilipo ni sehemu nyeti sana. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment ili uweze kumpata zaidi hapa alipo. Koja kwanza nipige naye story mbili hapa ili mjue kuna vyuma ambavyo vinaongoza huko na kushughulikiwa kwa kila jambo. Atufikishie kwa ukweli hapa. Mzee Kilinge, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Vipi kheri?
Heri wa afya.
Mbona umechangamka?
Anachezea mzuzu.
Una habari kwanza?
Na habari kama ipi? Ama mimi nina habari nyingi.
Habari nilionayo kwa mbali ambazo linifikia kwenye vyanzo vyangu. Terminal 3 alivyoshuka tu kwa madada mawigi wote hawana. Sasa habari hii kama hujaipata nakupashe mimi.
Nani kasema?
Terminal 3 chuma kimeshuka huko, madada wote mawigi hamna.
Chuma cha nani? Chuma cha nani?
Chuma kimekuja huko, yani usajili ambao umekuja katika kwa ndugu zenu hawa wana Simba Sports Club. Ahmed Ally kasema yani wanaposhuka tu madada wote mawigi hakuna.
Ah, madunduka. Si ndio?
Simba hao, Simba Sports Club.
Ah, wewe inabidi useme sasa, si madunduka.
Ndio nakusikia wewe, lakini Simba Sports Club yani chuma kimekuja huko madada wote mawigi hakuna.
Ah, bwana hiyo kali. Yaani hiyo kali ndugu yangu.
Wewe unaonaje hiyo?
Bwana huyo mchezaji anaitwa nani kwanza? Au umesahau jina? Aliyofetwa mawigi kina dada.
Hiyo taharuki tu iliyopo aliyoshuka tu Terminal 3.
Eh.
Madada wote mawigi hakuna. Kikashuka chuma cha pili sijamaliza. Ni mwamba ni mrefu, goli analionea hapa. Anajua mnyavu yani kichwa tu.
Ndio huyo akifanya tu ukija tu wa. Akija tu anafanya wa. Si ndio huyo?
Kumbe ulikuwepo.
Ah. Mi nataka nikwambie kitu kimoja, unajua.
Tupe stela.
Unajua Simba hawa walivyoitwa madunduka kweli, madunduka kweli. Na walivyoitwa wazee wa kufelia na wazee wa kufelia kweli. Walivyoitwa wazee waliotolea kiume wametolewa kweli. Kwa sababu akili zao hakuna. Huyu Ahmed Ally mpaka apigwe mangumi siku yake na mashabiki.
Unasema?
Sasa alipigwa mkwala Mbagala sije huyu.
Rudia kwanza hapo hiyo sentence.
Mpaka apigwe ngumi na mashabiki wajue kwamba anayoingiza chaka sasa sio Mangungu, sio Tageni, sio nani anayoingiza chaka, kumbe huyu Ahmed Ally.
Mzee Kilinge, huo ukorofi sasa.
Ah, mimi nakwambia yani huyu Mr Bean. Huyu Mr Bean mchekeshaji. Yaani Ahmed Ally sio mwongeaji. Wewe lini umemuona Ahmed Ally yuko serious? Lini yani umemwona Ahmed Ally anahojiwa akamaliza interview bila kucheka cheka ovyo? Unaona bana?
Una maana gani?
Bila kukweduka kweduka macho ovyo, yani lini umemwona? Labda nataka uniambie wewe ndugu mwandishi. Huyu aliwaingiza chaka kwa nani? Kwa Onana. Somba somba Onana naita kwamba akishuka hapa mchezaji MVP wa nani Rwanda, akishuka tu umeme unakatika wa. Si ndio huyu?
Ulikatika hujakatika?
Ah, ulikatika kwa nani sasa? Yaani kwa Simba ulikatika au ulikatika hapa Tanzania? Ujue wapi ulikokatika. Mpaka leo anataka kumpa Umeelewa vizuri?
Nahisi kuna siku ulikuwa na ugao umeme aliko ni yeye.
Sikiliza, tunaenda jambo lingine. Alisema yule nani yule baba nani Mama Kausari. Umeelewa vizuri? Yule Mama Kausari alisema Kankaba Ronaldo. Sawa? Kankaba Ronaldo kwa kashuka pale, kachezea gongo tano sijui ngapi sijui mbili sijui ngapi. Umeelewa vizuri? Mama Kausari huyo anapewa mkono kwa heri. Kwa maana ya wachezaji asiwape majina makubwa na presha kubwa, wafike ili wenyewe mashabiki kwanza waone. Unaona bwana, yeye aseme tumeshusha mchezaji, unaona bwana mahitaji ya timu, unaona tumefanyia analysis, mchezaji yuko vizuri kwa mahitaji yetu ya timu, yule kwa eneo fulani tunaboresha kutoka eneo fulani na eneo fulani ilikuwa linatusumbua, kaja mchezaji mzuri. Basi unaona bwana. Lakini leo unaposema kashuka kina dada mawigi amefanyaje? Yameondoka wapo watu comedy kama yeye wanamfuata na muona la maana yule. Alafu wapo watu wenye akili zao wanaona Simba hawana msemaji. Wanaanza comedy, wana Mr Bean waliomchukua. Sijui unanielewa vizuri. Maana yake sasa tukirudi katika pointi, mchezaji hawezi kwamba kufika na mawigi watu wakapepea pale, yani akaondoka kutoka kwa yeye tu. Alafu je, haya, kaja huyo mchezaji uliosema maneno hayo tu. Kabla ligi imeanza tu, anacheza ovyo tu. Kabla dirisha dogo. Kinachoombolea pale nini? Kuipeleka pressure kwenye nini? Kwenye timu. Maana yake unaitoa pressure, unaipeleka kwenye timu mpaka kwa mchezaji mwenyewe sasa. Sio hivyo, huyu sio msemaji. Wewe sema tu, kuna maneno ya kusema na kusifia na kuongea vizuri kuliko yeye jinsi anavyoongea, anavyosifia. Kuna vya kusifia sifia. Unajua kuna kitu unaweza ukazungumza cha kulemba lemba. Unaweza kuzungumza kitu ambacho kikakaa vizuri cha kusema nazungumza hiki kitu kidogo nalemba, lakini ukisema automatically moja kwa moja katua tu Terminal 3 mawigi kina dada imepepea, maana yake huyo ni kimbunga, sio mtu. Sasa anakuja kucheza na watu, maana yake itakuwa kabiki, maana yake tafasiri yake. Sasa je, akitoa boko la goli Tanzania yetu nadhani unaijua hiyo, ukitoa boko tu unalo.
Ukichomesha tu unalo. Umeelewa vizuri? Kachomesha Inonga, umemwambia kauza. Wamepigwa tano, wamesema Chama kauza. Risiti mpaka leo Yanga tunadai. Umeelewa vizuri? Maana yake sasa hao wachezaji wanaochukua, yani inaitwa zoa zoa. Kuna nyimbo moja ile wanaimba taarabu, zoa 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 zoa, ndio wao sasa wanazoa, yani wanazoa. Lakini sishangae kutokana na mashindano wanaenda kucheza. Yale mashindano watu waliofeli lazima wachukue watu vile vile waliofeli katika hiyo, yani katika mpira lazima waje nao. Haya, wale waliowaleta wote wamefaulu wapi? Nataka uniambie wewe ndugu mwandishi. Wamefaulu wapi uliko unayo?
Sio kutokufaulu, kufaulu ni kitu kingine. Mchezaji anapokuja kule wamemwona ana sifa ndio maana wakamsajili. Kuja kufeli hapa ni tukio lingine. Na kusema kwa Ahmed Ally ndio semaji yake, wewe unaona tofauti gani?
Sio mpira, sio tofauti wake. Yule atakuja kupigwa siku. Yule ndugu yangu mimi wa njia kusini huku. Umeelewa vizuri? Yule ndugu yangu ujue atakuja kugongwa siku yule pale, itakuwa balaa tena. Itakuwa so, yani itakuwa sababu aliwekwa wanted yule. Yule aliwekwa wanted kama unakumbuka ujue. Aliwekewa wanted pale Mbagala pale. Aliwekewa wanted kwamba huyu akifika akionekana tunambutua. Mpaka dalali kule akaenda kuomba kule kwa ajili dalali anakaa Mbagala, akaenda wapi? Akaenda pale za KM pale ndo akaenda kuongea, wakaenda pale wakajadiliana, wakapiga story, wakakaa, wakapiga story, ndo Ahmed Ally akapokelewa. Sasa leo yanakuja yale kusema kwamba huyu bwana akishuka kashuka chuma kimeshuka, mawigi yote yameondoka. Mimi ninachowaambia wana Simba, ninachowaambia madundukani, ninachowaambia wazee watatunzuka, ninachowaambia kina Tatu. Hawa kina Tatu nawaambia kitu kimoja, kinachotaka kuwakuta mwaka huu na wale komando Yoso wanaochukua wale Yoso Yoso wale watoto wale, kinachotaka kuwakuta Mungu na Asumani na wanadamu wenyewe. Yaani wasitegemee kuishia pale kwenye tatu, wataenda kwenye pili, kwenye nne. Yaani wasitegemee pale kukaa kwenye tatu, wataenda kwenye nne, wale wataita watu watano, nani nafasi ya tano. Kwa sababu wanatoa watu wapambanaji, wanatoa watu wanaingiza komando Yoso wadogo wadogo hawa. Sasa hawa Yoso hawa wanaingia hawa, ujue kwamba unaenda kupambana nao majiant, wewe uweze kupambana na Pacome, uweze kupambana na Aucho, uweze kupambana. Ikiwa Makulumembe ameshindwa hawa watoto hata kwenye nepi mkojo hujawatoka, unatuletea sisi. Hawana hata historia yoyote huko walikotokea huko. Wanacheza ligi namba 48, namba 80, unatuletea sisi wapambane na kina Pacome, kina Aucho, kina Aziz Ki, kweli?
Mzee Kilinge, tofauti yako unaosema mpaka wao wamepambana huko, wakija hapa wakifanya vizuri na wamesema ukae mkao kula safari hii chuma kile, kwa sababu wao mpaka wamchoke mchezaji ndio unachukua. Sifa ya kwanza nakwambia hivyo. Wewe unaonaje hilo?
Kuchoka mchezaji nani alichoka?
Kiasi kwamba yani sifa nyingi wanasema sisi tukiacha ndio mnachukua nyinyi.
Yule Chama sio kwamba si wao wamemwacha yeye, Chama kawaacha. Kwa ajili gani yule kiongozi wao huko serikali alipiga simu kumpiga Mkwala? Kwa sababu gani walimpiga Mkwala? Watu wakaambiana.
Oh, umejuaje?
Umeelewa vizuri? Nimejuaje mimi ndo nakwambia, na mwenye kubisha aje hapa niulize na ushahidi nao.
Mkwara gani kwanza? Hebu tufafanulie. Mkwara gani kwanza?
Sasa alipiga Mkwala au hujui?
Mkwara gani?
Walimpiga Mkwala Chama, rudisha hela za Yanga, tutaki ucheze Yanga, saini hapo Simba. Umeelewa vizuri? Na watu wakaja juu, kwani serikali ndio kwa wao peke yao. Na sisi tuna vingunge vile vile, akaambia hapa aliko saini ndio anakotaka kucheza. Umeelewa vizuri? Kwa maana mchezaji anaweza akawa kwako wewe una matunzo naye, una malengo naye, yani ya kumtunza au vipi, au mmeshindwana kipesa, akienda kwa mwenzio basi safi huyo. Sijui unaelewa vizuri. Huyo safi. Wewe nani ulio na klipu yote anaweza akasema mtu Chama mbovu? Nitafutie. Mimi nakupa 200,000, nitafutie. Ulipoona kusema mtu anaweza akasema Chama mbovu, nitafutie. Nitafutie ambao huyo dundukani aliposema kwamba Chama mbovu, au mwana Yanga akasema Chama mbovu, hajui mpira. Nitafutie clip, mimi nakupa 200,000 sasa hivi. Nitafutie uje nayo hapo na ushahidi. Umeelewa vizuri? Wao hawajamuacha. Wao wameachwa. Umeelewa vizuri? Yaani wao wameachwa. Kama unavyoona mwanamke unampenda, unakaa naye, unaishi naye, unaenda kazini, ulivyoenda kazini unarudi tu mwanamke anadai talaka, ndio Chama ujue. Yaani Simba kawadai talaka yeye, yaani Chama kawadai Simba talaka. Kaambia bwana mimi ninaondoka hapa. Unaelewa vizuri? Maana yake sasa yani yeye ndo kawaacha Simba ndo haya, thank you ya Simba iko wapi? Nataka uniambie wewe. Thank you ya Simba kumpa Chama.
Si bado alishasema kwamba Chama tumishi naye vizuri miaka 7 na Chama sio kumwacha ovyo ovyo tu, Chama kafanya makubwa.
Bado. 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 Wanataka mfanyeje?
Au wewe hujasikia hilo?
Mkude na Chama leo kwa miaka mingi nani? Nakuuliza wewe, Mkude na Chama leo kwa miaka mingi pale nani? Legend nani pale? Kati ya Mkude na Chama, legend nani?
Mkude.
Mkude. Sasa unasemaje? Yaani Mkude umwacha ovyo ovyo. Chama ndio useme usimwache ovyo ovyo. Umeelewa vizuri? Hiyo akili ndio maana nakwambia hawa akili hawana katika watu, katika kitu duniani inabidi wewe mwandishi. Sijui wewe timu gani, mimi sijui wewe timu gani. Lakini katika kitu duniani Ukiambiwa wewe timu yako ni Madunduka Simba, inabidi ulie kuanzia asubuhi mpaka kifo chako kinakuja. Yaani siku ulioambiwa ile kwamba wewe ni shabiki wa Simba, basi inabidi ulie kuanzia ile siku, usile chakula na usinywe chai na usinywe maji mpaka yule aliyokuambia aje akugailisha akwambia bwana wewe sio Dunduka, sio Simba, wewe Yanga.
Wewe inamaanisha Simba, wewe mzee Kilingo, inamaanisha Simba sio timu.
Wewe unaiona timu ile kikundi cha vikoba.
Subiri isajili kwa usajili huu.
Simba kikundi cha vikoba, sio timu, sio haya, pana timu pale. Kile kikundi cha vikoba, chukua chako mapema. Tasafu ile. Ile pale tasafu, chukua chako mapema, kila mtu anachukua chake mapema.
Unasema?
Unaona ile Simba tasafu, kila mtu anachukua chake mapema. Akistafu tu anachukua chake mapema. Yaani kila mtu anachukua chake, kile vikoba ujue. Simba sio timu, ile vikoba. Umeelewa vizuri? Kila mtu pale analeta tu mchezaji wake. Aliyomuokota huko, kamuokota huko, kamuokota huko, kamchukua huku, kambebea huku, kamleta pale. Umeelewa vizuri? Na ndio maana kila waliposajili usajili wa ndani ngumi zinalika. Wamesajili kule Lawi kumilika ngumi. Wameenda sijui ni Geita sijui timu gani ile ngumi zimilika. Yaani wao usajili wao ni chupuli tu kwanza asubuhi mpaka jioni. Umeelewa vizuri? Nilikwambia hakuna mtu mwizi kama Muhindi. Muhindi chupli, chupli kweli kweli lile mo. Chupli, yani yule chupli kanjibai, yani ile cheli cheli kai kai yule mwizi. Mimi nakwambia. Yaani mule hamna mwekezaji mule. Mule mna tapeli tu. Kwa sababu iwezekani wewe wachezaji wa ndani hapo mnaanza kukizana na ngumi tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lawi ngumi, huyu mchezaji mwingine tena ngumi. Wewe uliona wapi? Kila mtu anagombea. Yaani ugombea na watoto wadogo wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu, wa kwangu. Unasema hiyo timu? Hiyo timu mjomba. Hiyo sio timu, kile kikundi cha kiuni cha vikoba. Wao watulie, mishono yoingie basi. Sisi tutangaze wachezaji wetu, watulie, tunataka kuwapiga, washukuru Mungu tu. Lakini mashabiki wa Madunduka mwaka huu kama anategemea kombe, kila mtu arudi kwao akalime alikotokea. Kama katokea mtu kijijini akalime, bora akalime apate shamba tu kuliko kutegemea kombe. Kama hawa watabeba kombe hawa, mimi ninakwambia naoga ndoo za mavi 42 58 200. Mimi ninakwambia kama atabeba kombe Madunduka, Simba, Madunduka AKA nafasi ya tatu, AKA Tatunzuka, AKA wazee Feria, AKA wazee kutolewa kiume, wabebe kombe la Tanzania ili wabebe kombe ile la Tanzania NBC ili wabebe kombe Tanzania ili.
Unasema? Naitunza hiyo.
Hao watoto wao wale.
Ubambuzi. Hata ndugu yangu hapa anasema kwa watoto hao kutambaa, wakilala na mavi, wakinuka nuka na mkojo, wakibeba kombe mimi naoga ndoo za mavi 249 58. Wakibeba kombe hao, Madunduka hao. Wanabebaje kombe? Yangu ndo hayo tu, watulie. Watulie, mishono yoingie. Sisi tunashusha vyuma na wao watulie.
Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, hapa ndo unapomuona mzee Kilinge. Kikubwa ni kusubscribe ili uendelee kupata vitu vyake, ana vyuma vingi tu. Asanteni sana.